Naam, asante sana kutoka studio. Leo tuko katika eneo la Machakos ambapo tunaingia katika mada ya leo kwa kuchangia venye serikali inaambiwa inalemaza ugatuzi katika kaunti tofauti. Leo tuko hapa katika ofisi ya naibu wa gavana katika kaunti ya Machakos ambaye atatuelezea nini haswa inaendelea na wanalemazwa kivipi na serikali kuu kwa kupeana pesa katika kaunti. Wacha tumkaribishe naibu wa gavana Francis Mwangangi.
Habari yako na Wakenya. Niseme ya kwamba ugatuzi katika taifa letu umetuathiri pakubwa kama kaunti ya Machakos, kwa sababu zile fedha ambazo zinakuja kwetu kwanza zinachelewa, pili inakuwa ni kidogo, ya tatu ningeomba mbunge letu kwanza waangalie ule mswada ambao unaeleza ama unaelekeza vile fedha zitatoka katika serikali kuu kwenda kwa ugatuzi. Kwa mfano, saa hii tunaambiwa kwamba nchi nzima iko na proposed budget ya 4.2 trillion. Hiyo tungeichukulia tuseme at least hiyo pronouncement ikitendeka, tunajua counties 35% of that money zinaenda katika ugatuzi ama zinaenda katika county zetu. Tungekuwa saa hii tunajua ya kwamba 1.5, more than 1.5 trillion zitaenda katika ugatuzi. Na niseme ya kwamba Wakenya wenzangu wakikumbuka ya kwamba wakati wa Mheshimiwa Mwai Kibaki alipochaguliwa, hakuna miracle ya uchumi ambayo alifanya, lakini alichukua ile fedha iliyoko pale akaipeleka katika kule mashinani, katika constituencies zetu, kama fedha ya vijana, fedha ya kina mama, fedha ya barabara, fedha ya CDF na fedha zingine, na uchumi katika mashinani ukapanuka na watu wakaendelea kulipa kodi na nchi ikawa na pesa. Nafikiri tukiangalia ugatuzi wa leo unaendelea kufifia kwa sababu bajeti ya kitaifa inaenda juu, lakini zile fedha zinaenda katika kaunti zetu zinaenda chini. Hiyo inapaswa iangaliliwe.
Naam, huyo ni naibu wa gavana katika kaunti ya Machakos ambaye ametuelezea vitu zile zinalemaza ugatuzi. Wacha tusikie kutoka kwa kiongozi walio wengi katika bunge ya Machakos, Nzioka Ngondi, atuelezee hisia zake kuhusu mjadala wa leo.
Asante sana. Ningetaka kusema nia ya ugatuzi kutoka mwaka wa 2013 ilikuwa kuleta huduma bora kwa wananchi katika mashinani, katika kaunti zetu. Cha kushangaza ni kuwa serikali iliyoko iliahidi Wakenya kuwa itatoa hizo fedha kutoka asilimia 15 hadi asilimia 30 ama 35, lakini jambo la kushangaza ni kuwa pesa hizo zimepunguzwa, ama mswada ni kupunguza hizo pesa kutoka bilioni 450 hadi bilioni 391. Tuseme hivi, tukipunguza ni kumaanisha ule mwananchi wa chini, ule mama mboga, pia tunamuadhiri katika huduma, ule mtu wa bodaboda tumuadhiri katika huduma. Tuseme hiyo sio mzuri, na tunahimiza serikali kuu ipe ugatuzi kipaumbele, kwa sababu hawezi fikia wananchi wa chini. Kaunti ndizo zinafikia wananchi wa chini, na bila rasilimali, bila pesa, hiyo huduma haitawafikia. Na niseme pia wanakandarasi wetu wanaumia, wanafanya kazi katika kaunti, Equitable share inachelewa kufika, mwanakandarasi anaanza kufikiria kama kaunti haimulipi, ili hali pesa ya development ama maendeleo iko katika National Treasury. Asante.
Naam, Nimrod, hizo ni hisia kutoka kwa naibu wa gavana na pia kiongozi walio wengi katika bunge ya kaunti ya Machakos. Kutoka Machakos nikiripotia runinga Citizen, mimi ni Enoch Musui.
Naam, huyo ni Enoch Musui kutoka kaunti ya Machakos. Vile vile hapo awali tumeweza kuwa na Michael Mutinda, tumeweza kuwa na Crispin na vile vile akina Ivan Sasiba na wengineo. Tunasema asante sana kwa maoni na kauli hizo. Kabla ya kwenda mapumzikoni, Bwana Barasa, nafikiri kauli zimekuwa ni nyingi sana.
Sana.
Pamoja na hayo kuweza kutoa hisia zako, dada yetu Millicent alikuwa amezungumzia pendekezo ambalo tumeweza kulishuhudia kwa sasa hivi, ambapo hata gavana Anne Waiguru amelizungumzia.
Hatua ya serikali kutaka kupunguza mgao wa fedha katika kaunti kutoka shilingi bilioni 424 hadi bilioni 391, hiyo moja kwa moja itakuwa na athari. Athari gani?
Iko na athari mingi. Nimrod, kwanza naomba uongozi wa Council of Governors tuanze kujipanga, kwa sababu national government wamejipanga na in budgeting, kwa sababu sisi huwa tunafanya budget. Budget inatakana progressively iwe inapanda kila mwaka. Kwa mfano kama tulikuwa na budget ya 13 billion Bungoma, progressively maybe with 10%. Sasa kuja kurudisha, mmepatia county government function mingi, mnatarajia governors hao wa deliver, na huku mnatoa mgao, na ilhali unapata administry, kuna one of the ministries ina control over billions of money, na hapa umetaka tu increment wafika hata 424, na mnaona kwamba hamwezi wapatia, mnataka kutoa. Ni vitu gani ziko at risk? Members of the county assembly tuko at risk, governors wako at risk, kwa sababu watafanya maendeleo haya aje? Na ili hali hii kati article 207 ya katiba ya Kenya imepatia hii control of budget kwa huu mgao ambao utakana kuja county nguvu mingi ya kupitisha hizi budget, na ameweka tena kwamba
Baraza, sababu ni zipi unahisi kwamba serikali kuu inataka kufanya hivyo kwa kutoa mapendekezo hayo ambayo kwa sasa hivi nafikiri yanajadiliwa? Ikiwa kweli itafikia kiwango cha kuweza kupunguzwa kwa mgao huo, lengo la serikali kuu kwa makisio yako ni lipi?
sielewi, maybe wanasema kwamba kuna public debt, na public debt isiwe kwamba tunataka kuhujumu katuza ambao umeenda kwa mashinani. Hiyo pengine inaweza kuwa lengo lao, although mimi sielewi, lakini kikawaida lazima tuwe na progressive in budgeting. Na vile nimesema, unajua sisi viongozi tuko wanafiki na tunataka kuvuta upande wetu. National government wamejipanga kuvuta upande wao, kufanya vitu ambazo si zao. Na nataka nikupatie mfano mzuri sana. Wakati wa bipartisan talks, wabunge kulingana na executive national government walijipanga wao waonekana wanafanya kazi kwa njia gani? Waliintroduce mambo ya CDF iwe kwa sheria, ili wao wakienda kule mashinani waonekane wanafanya kazi. Huku wanataka kutoa pesa ambazo zinaenda kwa counties zipunguzwe. Wakati tulisema to introduce kitu inaitwa ward fund, hawa wabunge, vile nasema sisi viongozi ni wanafiki, wanakataa, wanasema hii haitakani ifanywe hivyo. Swali tunajiuliza, ikiwa wewe ulichaguliwa kama mimi MCA, najua wewe kwamba eneo lako ni kubwa, yangu ni kidogo. Mbona wewe ambayo kazi yetu mimi na wewe ni oversight, representation, legislation na above all appropriation of budget, si ni kweli? Umekaa chini vizuri, umeenda ukaketi mahali ukasema we need a CDF fund iwe legalized na mfanye. Lakini wakati MCA anakuja anasema now let's also propose ward fund because I benefit MCA direct, ina benefit wananchi kule chini, na hata kama itawezekana iwekwe kwa line ministries ambazo ziko county, ili hii pesa, the spirit of devolution, isaidie. Wabunge wana gang up. Nimrod, ile nini ilikuwa ascended juzi, ward fund was not there. Sasa kuna vile hawa national government wanataka kujipanga waonekane wanafanya na kuhujumu vile ulijisemea. Tuko na huruma. Sisi MCAs wengi tutapoteza nafasi zetu kwa sababu itaonekana hatufanyi chochote.
Naam.
Magovernors ambao wanatakana waonekane wana deliver. Umepewa condition na control of budget kwamba pending bill is a first charge. Remember, Mheshimiwa Governor wa Makueni amesema 70% ambayo tunaelewa inaenda kwa recurrent kulipa mishahara. Kwa mfano Bungoma, ikiwa 70% inaenda kwa recurrent, unabaki na 30%. That is 4 billion. 4 billion, we have a pending bill of 2.1 billion. Unabaki na 1.8 billion. Huyu gavana anatakana deliver. Lazima alipe pending bill. Lazima sasa wewe kama gavana pia ndio uonekane unafanya kazi, uanze mradi ifanywe. Wanakuambia control of budget anakuambia hautaanza project ingine mpaka umalizie zile zingine. So kwa miaka 5 na tunajihurumia sisi kama county governments. Mimi ombi langu, wakati hawa wangwana wa national wanajipanga, tafadhali wasiruke ile line ya county government because we are serving the common mwananchi.
Asante. Naam, asante sana.
Mimi naomba wao pia vile walijiwekea CDF wakae chini waweke ward fund, kwa sababu sisi hatuende kulidei, tunaenda kufanya.
Sawa. Asante.
Na Nimrod, niruhusu niseme hii kwa kifupi.
Kwa kifupi tu, maana tunakwenda mapumzikoni.
We as members of county assembly, na nilikuwa naomba uniletee mbunge moja hapo tuulizane na wao. Ilikuwa